Anakula nao nyama za kitimoto na kamwe hawana dini. Na pia kuhusu chama ambacho kimempandisha jukwaani mtu asiyeujua Uislamu, lakini awakilishe upande wa Waislamu na akakaribishwa jukwaani na kusindikizwa na muziki kama kejeli kwa jambo la kidini la Kiislamu. Kwanza na laani vikali kauli na vitendo hivyo. Mwanasiasa kusimama jukwaani kisha akatamka maneno ndani yake mashehe wakawemo akawataja au viongozi wa dini wa Kiislamu akawajumuisha kwa lugha za kejeli na dharau. Kwanza hilo na lilaani, na kile kitendo cha kumsimamisha mtu asiyejua Uislamu ili awawakilishe Waislamu, hicho kitendo pia hicho nina kilaani. Hivyo ni mnasihi na kumuomba rafiki yangu mwenyekiti wa chama husika awaamuru wale watu wawili waombe radhi, na yeye anawajua na mimi sina haja kuwataja hapa. Yule aliyesimama akawa na sura yake kwenye Qur'ani, to Suratul Ishraq, yule aombe radhi, hatuna sura hiyo sisi. Na yule aliyesimama akafikia anakula nao nyama za moto, hawana dini hawa, yule mwenyekiti awaambie nyewe ombeni radhi. Kuomba radhi huko ni sehemu kwanza ya uungwana. Wakishafanya huo uungwana huo, tunafungua ukurasa mpya na kuufunga mjadala wa kejeli za kidini. Mjadala wowote wa kuwajadili watu waliokejeli dini hauna mwisho mwema. Kwa wakishaomba radhi, ule mlango uweze kufungwa. Na pia mbunge yule ambaye ni mbunge mstaafu anajenga hoja ya kuukataa udini na kutamka wazi wazi kwa mbinguni kutakuwa na masela wengi sana kuliko watu hawa feki. Watu hawa feki maana yake viongozi wa dini. Na pia anauliza kwa nini kila anapotawala Muislamu ndio propaganda ya udini inazaliwa? Anahitaji majibu. Yaani dini, dini, dini. Anagusa eneo hatari. Wanasiasa wawe makini katika eneo la dini. Ni eneo hatari mno. Inabidi tuwe makini ili Utanzania wetu uendelee kuwa mmoja. Dini zetu zisitugawe, tuendelee kuwa wamoja. Hapo ndio nchi inakuwa ni bora, tunaendelea mbele ya safari vizuri. Anahitaji majibu yule. Hilo pia namuomba mwenyekiti aendelee kumpa nasaha yule kiongozi wake ambaye yuko chini yake, amnasihi, aombe radhi na afunge ule mlango ule, asiufungue zaidi. Na hata alipotuambia kwa lugha ya kejeli sana kwamba sisi Waislamu tusimtetee mtu kwa sababu ya ushungi na kanzu, tuteteeni mtu kwa sababu ya haki. Tafsiri yake ni tusimtetee mtu kwa sababu ya ushungi na kanzu, tumtetee mtu kwa sababu ya haki. Tunamjibu huyu aliyesimamia na kuridhia Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake watoke nje wawe huru baada ya kuwa walikuwa gerezani. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, huyu aliyesimamia na kuridhia uhuru wa mikutano ya kisiasa uwepo, ndio maana leo mikutano ya kisiasa iko huru. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, huyu aliyesimamia waliokimbia nchi wakafungasha mabegi wakaondoka wakatuacha tukateseka peke yetu kwa kuhofia usalama wao, leo wamerudi salama salmini. Huyu mvaa ushungi ni mtenda haki. Huyu ni mtenda haki huku kavaa ushungi. Ni mtenda haki huku kavaa ushungi. Tunapomtetea mvaa ushungi huyu ni kwa sababu ya uongozi wake mzuri, bora, uliotukuka, ambao dunia imekiri ubora wake. Maajabu sasa ni kwa wale wasioangalia kazi zake na wema wake, wanakejeli ushungi. Hapo ndio kwenye maajabu hapo. Mtenda haki anafanywa kwamba ile haki yote ile isiangaliwe, uangaliwe ushungi. Ni vyema kuwaambia Watanzania kejeli za kidini zina hatari sana. Tuweni makini mno, kwa sababu ushungi huu unapotajwa hauna lengo lolote. Lengo ni kuudhalilisha Uislamu. Ukisikia ushungi, hamna lengo lolote hapo. Lengo hapo ni kuudhalilisha Uislamu tu, na wala si kwamba Waislamu hawajui. Waislamu wanajua kwamba hapa lengo ni kuudhalilisha Uislamu. Na hapa Nitumie fursa hii na nitatumia fursa nyingine nyingi tu ambazo Mungu amenipa, nitoe wito kwa kila Muislamu. Unapomuona Muislamu mwenzako anadhalilishwa, anakejeliwa, anadharauliwa kwa sababu tu ya Uislamu wake, wewe nawe Muislamu unao wajibu wa kumnusuru, kumtetea kwa sababu ya Uislamu wake. Akidharauliwa kwa njia nyingine, akidharauliwa kwa njia nyingine si tatizo. Kwa mfano, wanasiasa wanazungumzia ilani, katiba zao za vyama, sera zao za vyama. Hapo usitumie dini kumtetea mtu katika kadhia hiyo. Ilani, sera za vyama, chama changu kizuri, chama changu kibaya. Lakini Muislamu anapomuona Muislamu mwenzake anadhalilishwa, anaonewa, anadharauliwa kwa sababu ya Uislamu wake, na yeye Muislamu anao wajibu vile vile kuhakikisha anamtetea Muislamu huyo kwa sababu ya Uislamu wake. Hapo sasa hakiangaliwi chama, haiangaliwi biashara, haiangaliwi nini, inaangaliwa kumtetea mtu anayedhalilishwa kwa misingi ya kidini. Anayefanya dini ya mtu kuwa ni kigezo cha kumdhalilisha, wanatakiwa wanadini nao watumie dini hiyo hiyo kumtetea. Ni vyema sasa wanasiasa wakafahamu, wanasiasa wote wafahamu, Waislamu wanazo akili, wanao uwezo wa kufahamu kuwa katika haya maneno yanayohusu ushungi, hapa hamna ilani, hapa hamna katiba, hapa hamna sera, hapa pana kuidhalilisha dini. Kwa hiyo hawa hawawezi kuwa ni Waislamu ambao eti hawana uwezo wa kung'amua. Lazima wang'amue na watumie dini kumnyamazisha mtu anayedhalilisha Uislamu. Lakini kuna maneno mabaya sasa hivi Watanzania tunayaacha na tunayaacha yanaendelea tu, hayafai. Wale Waarabu, hawajua Waarabu, angalia wenzenu Waarabu wana akili. Waarabu wao wamewapa hawa kitu kadha, wabunge wenu hivi. Waarabu, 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 Waarabu. Waislamu akili za kujua kwamba neno Waarabu maana yake unakusudia Waislamu, akili hizo wanazo. Maana kama tatizo ni uweupe, wazungu pia ni weupe. Sasa hawa akili za kujua hapa kuna kitu hapa. Sasa Waarabu, Waarabu, Waarabu sio lugha nzuri kabisa katika kuongoza nchi yetu. Neno hilo natakiwa tulikomeshe. Wawekezaji, wanahisa, wani tuwataje katika lugha ya kikazi. Kwa nini tuwataje kuna Waarabu hao? Waarabu hao nini? Ni mmea gani tunaupanda katika nchi yetu na tunauachia kila siku? Na pia kuna wale wengine wale, unajua huu mkataba huu, kwa nini kule Zanzibar haujapelekwa bandari za Zanzibar zikahusika? Angalia ule utaifa tunauacha. Neno Tanzania, utaifa tunaanza kuusahau sasa. Tunaanza kugawana mapande mapande, huyu atoka huku, huyu atoka huku. Lakini cha ajabu wale wanaohoji kwamba kwa nini mkataba huu wa bandari haukugusa Zanzibar, ni kama vile kuchukua kitu wakichukulia huku juu. Ni vizuri wakaanzia chini, kwamba tukumbuke huyu waziri huyu ni Mzanzibari ambaye amesaini mikataba mingi sana ya ujenzi wa barabara nyingi huku bara. Hivi tunavyosema barabara zajengwa nyingi sana, lakini aliposaini hizi barabara huku bara ambazo zinajengwa hivi ninavyoongea, hatukumuuliza wewe ni Mzanzibari na rais ni Mzanzibari, unasaini mikataba kujenga barabara za bara, kwenu huko Unguja na Pemba zimekamilika? Hatutaki barabara sisi. Kama una barabara nzuri kajenge kwanza kwenu na Pemba, Unguja na Pemba kajenge huko, Tumbatu huko nini, jenga. Tumenyamaza kimya, tufaidika na barabara. Ikifikia ni mkataba, badala ya kujadili hoja mezani, tujadili Zanzibari wao, na sisi tumenyamaza kimya. Sio jambo jema kabisa kuwaacha watu wanaotoa katika reli, tuwarudishe katika reli, tuende kwenye mkataba. Ndugu zangu wanahabari, ni vizuri kila wakati tuwe na umakini mkubwa sana, kwa sababu yule mbunge mstaafu kuna kitu kibaya amekizungumza juzi. Anasema yeye kwamba kila utawala ukiwa ni wa Muislamu ndio hoja ya udini inaibuka. Yaani neno hilo kulitamkia kwenye jukwaa la siasa, maana kuna vitu anaviamsha vilivyolala. Kwanza ni kweli, binafsi yangu nakiri kwamba ni kweli kila Muislamu akiongoza nchi hii hoja ya udini inaibuka. Hilo ni hoja ya kweli, kwa hilo nampongeza. Lakini sababu yake ni kwamba Kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapomkosoa bila staha. Kila akitawala Muislamu ndipo viongozi wa dini nyingine wanapovaa nguo za dini, wakapanda kwenye majukwaa, wakakaa kwenye nyumba zao za ibada, wakamkejeli Muislamu huyo na kumdharau Muislamu huyo, jambo ambalo hawalifanya akitawala mwingine. Hatuutaki ubaguzi wa aina hiyo. Kwa hiyo kama anauliza sababu, mbona kila akitawala Muislamu inaibuka hiyo hoja ya udini? Ni kwa sababu akitawala Muislamu wale viongozi wa dini nyingine wanavaa uniform zao kwenye nyumba zao za ibada, wanapanda majukwaani, hawana hofu, wanatoa lugha ambazo hawazitoi akiwa mwenzao ndiye anayetawala. Sababu ndiyo hiyo. Haya, akawakumbusha ili waache hiyo sababu. Ni vizuri sana Watanzania tukawa makini ili nchi yetu tusiipasue wenyewe, tusiipasue wenyewe. Juzi juzi nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wako Watanzania wanalalamika, wanasema nchi hii kumbe huko zamani yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali. Yaliwahi makanisa kuingia mikataba na serikali ya uendeshaji wa mahospitali na kadhalika. Mimi na kawaida moja, maneno ya kwenye mtandao huwa hayanisumbui. Lakini kwa sababu yamekuwa ni mengi haya maneno, serikali sasa itoke hadharani iseme ni kweli lilikuwepo jambo hilo, na kama lipo tunalitibu vipi? Na kama huyu mmoja ni dhaifu, hana vya kuanzishia, ndio maana akapewa huyu, je, tunamwezesha au tunamwezesha huyu? Na je, ni kweli kwamba hiyo bajeti ya kufadhili hospitali itaishia hapo tu, haitasaidia dini nyingine? Haya mambo yatakiwa tuyaangalie kwamba Watanzania wa sasa ni Watanzania ambao wanahitaji majibu. Kwa binafsi nitumie fursa hii kuiambia serikali, ule wakati wa kusema mkataba huo ulikuwepo haukuwepo, wakati wake ni huu, kwa sababu huu ni wakati wa mikataba bwana. Maana kila mmoja mtaani ahoji mkataba wa bandari, kuna na mkataba huu pia nao watu wanauliza huko kulikoni. Ndugu zangu wanahabari, narejea kusema si jambo jema kuingiza yasiyokuwemo kwenye mkataba. Tuyaangalie yaliyomo kwenye mkataba, na mimi naita mchakato wa mkataba, maana wenzetu wameeleza vizuri tu kwamba huu ni mchakato, makubaliano fulani ili yaendee kwenye mikataba, na mimi nimesema ninayakubali na nimetoa alama ya kunyoosha mkono. Nihitimishe tamko langu kwa kuwatahadharisha Watanzania, msikubali kujiunga na kundi lolote la kumkejeli na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumfanyia utovu wa adabu, lugha mbaya, lugha chafu, eti iwe halali kwa sababu anayesema hivyo ni mwanasheria na kasoma sheria, anamkejeli rais. Hapana, tusiruhusu kitu cha aina hiyo. Na pia msikubali kamwe kuwaacha wawakilishi wetu ambao tumewapa wenyewe kura tukawafanya watuwakilishe, tusiwaache hao tukadandia kwenye bango la wanaoitwa wanasheria ambao wenyewe ni mashahidi, waandishi na Watanzania ni mashahidi. Mtu anapiga kelele, mwisho yote kapata watu wanaomba ubunge, kapata ubunge pwika wa waziri tuli. Watu wa aina hii tuwe makini, na hata wale ambao wenzetu pakichafuka, kumbe wana uwezo wa kuchukua mabegi na kutoka. Ah, wewe wachukua begi uendapi? Uyone mfata mwenzio siku likibumburuka ana begi lake na anajua namna ya kusafiri, anajua pa kufikizia. Ah, wewe na mimi si watu wa kodi Bangala, kodi Tilibe kwa Mnyali, tunakwenda wapi? Kwa ni muhimu kuwa makini, tusichafue mahala ambapo sisi hapo hatuna mahala mbadala. Tatu, msikubali maneno yoyote ya kuidharau na kuitweza mihimili hii miwili, serikali na bunge. Mtu akidharau serikali, usikubali. Mtu akidharau bunge, hapana, usikubali. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo ni kutengeneza nchi ambayo haiheshimu sheria.